Kuna kitu kimoja nataka nikiongee. Hapa kati nilipata tatizo kidogo, nataka nionyesheni kadi. Kuna kitu nikifanya nikawa nimefungiwa uwanjani.
Ndio.
Nimeitwa na uongozi wa Yanga ukanisina ukanipa honyo na ukasema tumekufungulia rasmi na umenipa kadi ya wanachama hii hapa halali. Na naambiwa nataka niwaambieni wana Yanga wote Tanzania, naongea kwa akili yangu, kama wewe ni mwana Yanga hauna kadi ya wanachama, wewe ni mzururaji.
Kama wazururaji wengine.
Kama ni mzururaji, kama una kadi wewe ndo mwanachama. Kwa hiyo wana Yanga wote kateni kadi. Nilipofika pale Yanga nimekunywa uji, nimekunywa supu, nimepewa hela, kuna wakina mzee Mpili. Kwa hiyo washabiki wa Yanga wote kateni kadi ili uwe mwanachama.
Na haya malalamiko ya marefali kila wakati wanasema marefali wanabeba timu, marefali wanabeba timu kubwa. Kulianza na tetesi wakasema kuwa dabi ya Simba na Yanga watachukua refali kutoka nje ya nchi. Unazungumziaje? Unaona hilo jambo liendelee ama tuamini marefali wetu?
Unajua Tanzania kila raia anataka awe refa. Refa kasomea na anajua. Alafu refa hawezi kuona maili mbili. Hawezi mtu kashika mkono eti aone yeye ni nani, yeye ni TV. Yeye ni nani? Na yeye ni binadamu anakosea. Kwa hiyo marefa hawabebi. Kila timu ina kiwango chake. Simba kwa sasa hivi pale roundabout hana mtu, Ateba bado akikimbia sana ubongo nachanganyikiwa. Kibu Denis mwenyewe yuko kama nani nembo ya Facebook ni bado huku ukuta wenyewe ukuta wa Yanga wa Simba unajifunga. Ukuta huko Yanga nawaambieni tarehe 8 Simba anapigwa goli 3.
Tunaona sasa hivi Yanga mmeweza kurejea kwenye magoli yenu ya magoli matano matano kila mechi, mlikuwa mnaita 5G. Je, na hiyo tarehe 8 tutegemee?
Niongea kiukweli, Simba sio timu ndogo. Simba imesajili, Simba inapambana na wachezaji. Siwezi kuongea ukweli, Simba kuipiga 5 sio leo wala kesho, ila 3 zinaingia tarehe 8, 3 5 watazuia 3. Kuna la kwanza atajifunga nani huyu nani? Shashambi ataweka la kwanza kwake, la pili analiweka Shamaroni, la tatu bwana harusi hawachi salama, bwana harusi hawachi salama, bwana harusi
Kashachoka, labda sema mwenyewe.
Sasa nani bwana harusi hawachi salama. Alafu niambieni wana Simba. Wana Simba utani wa jadi ambao ndio una ukweli. Kila mtu anamjua Diamond Platnumz. Siku Diamond Platnumz akimuoa Zuchu mwaka huo huo ndo mtanifunga Yanga. Huo ni ukweli kabisa. Naam.
Baada ya sare ya leo, unafikiri tutaanza kushuhudia kilio kwamba GSM anadhamini timu nyingi?
GSM yeye anadhamini timu nyingi lakini yeye afuatilii timu.
Anataka point, anataka
Yeye hiyo ni anadhamini timu.
Anataka point.
Tumeanza kushuhudia Wote ambao wamedhaminiwa na GSM mnagonga tu 5G na kusonga.
Anataka point, anataka point.
Hivi ndugu mwandishi wa habari nataka unijibu wewe. Aziz Ki nimemnunua shilingi ngapi? Aucho nimemnunua shilingi ngapi? Kikosi cha Yanga unajua ni shilingi ngapi? Sasa.